Naam.
Utanisamehe, lakini kuna kitu ambacho nataka nikuulize,
Haya, kitu gani?
na hiki ni kitu ambacho ni kati yako na mimi peke yake.
Mhm.
Wewe ni rafiki mzuri sana na rafiki mkubwa sana wa mamangu,
Kweli.
na mmekuwa kwa kipindi kirefu,
Mm.
na nyinyi ni rafiki wa utotoni.
Kabisa.
Kuna kitu ambacho kimekuwa kikikereketa maini sana ambacho ningependa kukijua.
Oh, kitu gani baba hicho?
Ni kitu gani ambacho unakijua ama una historia gani na mamangu, au una historia gani ya mimi na yule ndugu yangu Vincent? Je, kuna kitu ambacho unakielewa ambacho sisi hatukijui?
Mm.
Ama kuna siri yoyote ambayo iko ambayo labda mama hataki sisi tuijue?
We, umeniuliza swali gumu,
Si swali gumu mama, unaweza kunijibu tu.
lakini mimi sina nalojua hata moja. Yule rafiki yangu kweli kabisa, tulishikana tangu tukiwa shule, tukiwa wadogo mpaka saa hii hatujaachana, lakini mambo yake zaidi ya yani ya ndani sijui mwanangu, sijui kabisa.
Hmm.
Maana mimi huwa mimi nakwambia ukweli mwanangu, mimi huwa sifuatilii mambo yake ya ndani ndani, yani kama ni kukaa mimi na yeye tuzungumze, tutazungumza mambo ya kawaida, jinsi ya kuishi vizuri maishani, lakini zaidi ya hapo siwezi kwambia kitu mwanangu.
Unasema kweli lakini?
Sijui kuhusu wewe na mamako na ndugu yako, sijui kitu chochote.
Chula, gari na mwenyewe.
Ambia Paris, ambia.
Poa vipi?
Poa. Una nini tayari?
Ah, kidogo Chula, nataka kuuliza kitu.
Lakini unajua mabosi wako
Ah, wako wapi? Hawana shida.
au wamelala?
Basi au sijali, mimi nataka kuuliza kitu kidogo.
Kitu gani?
Kuulize, je, unajua kitu chochote kuhusu hii familia?
Ati?
Unajua story yoyote kuhusu hii familia?
Paris, mimi nilifata kazi hapa na hizi zana zangu za vita hizi. Siku kuchunguza familia nani wala nani wala nani. Mimi nachunguza mshahara wangu basi.
Usiwe hivyo nawe Chula.
Niwe vipi sasa? Nataka niwe vipi?
Kitu chochote yani hujui kabisa kitu chochote, story yoyote kabisa kuhusu hii familia, kitu chochote yani ile unajua kabisa huna.
Ah, sijui. Kwani ulisikia ina tabia za ukora ama?
Ah, mimi nilikuwa nauliza tu nijue, kwa sababu najua afadhali umekuwa mahali kwenye unajua walianzia wapi na wamefikia wapi.
Sasa kwani uulize mimi ili hali hao wenyewe wako hapo, singewauliza?
Si wewe mimi nilikupata hapa wewe.
Na hata mimi yani nikisema nimuulize yeye anielezee historia yake hapo nyuma kuhusu nyinyi watoto na yeye, hata niambia mwanzo nitaanzia wapi?
Mimi ni mambo ni kitu ambacho kinanipa wasiwasi, sielewi, lakini sawa, kama unasema kuna stori yake yoyote.
Mm. Sasa kwa nini unaniuliza hivyo wewe?
Ah, mama, mimi nakuuliza tu kwa sababu ni vizuri kujuana.
Hapana, lazima kuna sababu, ndio maana ukaniita huku kando ukaniuliza. Lazima kuna sababu. Hebu niambie, labda naweza kukusaidia kiupande mwingine.
Mimi nilikuwa tu nataka nijue kama una kitu chochote ambacho unakijua, especially mimi na Vincent, ambacho unakijua ambacho labda sisi wenyewe hatukijui, lakini kwa sababu umesema hujui, basi haina. Isipokuwa
Mm.
haya maneno ambayo nimekuuliza usiwahi kumwambia mama, wacha iwe ni mimi na wewe peke yake.
Mm. Sawa mwanangu,
Sawa?
sawa sawa sawa.
Asante.
Mm. Kwani kuna nini? Kuonyesha kuna shida kubwa mpaka ndio yaniuliza mimi hayo maswali yote. Eh. We.
Hata mimi nilipata hero pale.
Kwa hivyo Hero anaweza kuwa anajua.
Mimi sijui, lakini nilimpata hero pale. Sasa hili swala lako hili ambalo unalipitisha pitisha watu hapa, unauliza watu ambao lina msingi hili, shauri yako. Unajua hapa ndani kuna watu wamekuja hata hawaeleweki hapa ndani. Wakisikia wewe na umburusho tayari wewe.
Nani hapa mimi? Nakwambia raundi hii mimi hapa sitoki. Mimi ndio kusema.
Ama unaenda kwa babu.
Sijaenda popote mimi. Lakini nakwambia mimi ndio kusema hapa.
Ah, mbona unasema Ama unasema ndio hutoki.
Sitoki, niko.
Kama unaenda kwa babu unanipeleke na mimi sitakutoka hapa. Maana yake hapa nala vizuri wewe.
Basi kama hutaki kutoka, niambie unajua nini?
Angalia, fanya hivi. Jioni lete maziwa lala na mimi at least na wewe. Safisha kifua.
Sasa si unataka maziwa lala, si ndio? Sasa niambie basi.
Sijui kuhusu chochote kuhusu hii familia, sijui chochote ni familia.
Nipe nikupe.
Sijui mwanzo wala mwisho. Mimi nilipata kazi na nafanya kazi basi.
Basi sikupi maziwa lala, sileti mimi maziwa lala.
Na utabaki hivyo kuna sababu hayana majibu.
Unafanya nini mama Nice?
Nilikuwa nasafisha safisha tu. Napanga panga.
Njoo tuongee, nataka kukwambia kitu.
Una yapi tena hiyo?
Nataka nikuulize kitu.
Uliza.
Na usinifiche, niambie ukweli.
Nategemea.
Ukiniambia tu historia ya jikoni hii inaishia leo.
Kuhusu nini sasa?
Nikuulize, unajua kitu gani kuhusu hii familia?
Umeanza kunichokonyoa wewe.
Sasa wewe unataka kukaa hapa jikoni?
Hata kama sitaki, na wewe umeniindia unataka nikae hapa jikoni nifanye nini?
Basi niambie. Niambie tu, ukishaniambia nikijua tu hivyo tu. Hiyo kitu tu peke yake. Nikishajua stori za jikoni unatoka. Naregesha mwenyewe usukani sasa.
Sikiza nikwambie wewe Paris. Hii family mimi najua kitambo sana. Na najua mambo mengi ya hapa. Ninajua siri nyingi sana. Lakini watu wananichukulia tu ovyo ovyo. Hasa huyo Robi. Ananiona mimi kambe hapa ni kuja tafuta kula tu. Hajui ule urafiki wa mamake ulianza wapi. Na urafiki wa mamake nilianza naye kwa babake yuko hai mpaka sasa. Najua kila kitu kilicho hapa ambacho kilikuwa hapa. Lakini wanichukulia ovyo ovyo. Hasa wewe sasa hivi umenitindia kuniweka hapa jikoni kunitumisha kama mimi mtumwa.
Sasa
Si ndio?
Sasa acha nikwambie mama, mambo ya Robi yamekujaje hapa? Tuongee mimi na wewe. Story ya jikoni nimekwambia, story ya jikoni inaisha leo.
Maanake huyo Robi hasa hiyo story kubwa sasa inamhusu huyo Robi.
Ah, mama nawe si uniambie mama. Hivi basi unataka kukwamilia utakuniambia? Si uniambie.
Nitakwambia siku nyingine.
Niambie nao mama. Hivi yani umekwamilia kabisa hutaki kuniambia. Si uniambie.
Sasa basi, kama unataka mimi nikwambie, wewe nao unataka unachizi huu upuzi wako unaonifanyia hapa. Unachizi hizi kazi zote ninazozifanya mimi, umekuwa wewe ni wa kunibuli. Ukiziacha tu nitakwambia kila kitu.
Hiyo haina shida, si ni kazi ndogo tu. Kazi mimi mwenyewe nimeshazoea kuzifanya hapa. Unaona? Wewe niambie tu. Na ukishaniambia kwisha, jikoni umetoka. Kwa nini ubaki jikoni na umeniambia?
Nitakwambia lakini sio leo. Hapa ni Kenya.
Mbona uko hapo? Hai, una nini? Vipi, endeleaje lakini?
Niko salama, si wewe?
Mbona huna raha? Una nini?
Niko sawa.
Ah, si vile ambavyo nakujua.
Hakuna neno.
Ah, unalo. Niambie.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza. Huyu mama Nice hiyo ishishi vipi?
Mama Nice. Mama Nice unajua ni rafiki yangu yule. Sasa rafiki yangu tu kama wewe. Sasa alikuja na matatizo yake. Akanielezea na mimi akaniambia hana mahali pa kukaa, ni ashikilie hapa kwangu alafu atajipanga polepole. Sasa
Yaani hana mahali kwa kukaa.
Huo muda wote alikuwa anakaa wapi?
Kule ambako yuakaa, kule ambako alikuwa yuakaa kulikuwa na matatizo. Sasa akaja akaniomba tu kama rafiki, ananiambia akae hapa kwa kiasi cha muda, halafu kitambo ajisort. Kwani kuna tatizo?
Unamjua vizuri yule mwanamke wewe?
Ah, namjua, namjua. Ana nini kwani? Pengine kuna kitu sijui, labda sijui. Uniambie.
Waishi na joka we.
Ala, Mama Nice mmoja.
Mimi nakwambia kitu, Mama Nice si mtu mzuri.
Serious.
Wewe mwangalie angalie tu, uishi naye tu hivyo hivyo rahisi rahisi tu. Utakuja kuniambia siku moja, Felista, uliniambia ukweli, yule mwanamke si mtu mzuri.
Alifanya nini?
Wacha siku moja akugonganishe wewe na watoto wako na wafanyikazi wako wote, ndio utanikumbuka hiyo siku, utaniita mbio mbio hapa.
Ah, lakini Felista wewe una fitina kwa sababu yule mama nilimjua kitambo sana.
Mimi na fitina?
Una fitina kwa sababu mimi hajanionyesha baya lolote yule.
Ngoja ngoja nikwambie vizuri,
Ah.
ile siku ukimpata amechukua vipodozi vyako ama vitu vingine vyako,
Sasa vipodozi si nitanunua vingine tu, vipodozi nitanunua vingine.
utalikumbuka hili ninalokuambia.
Kwani shida iko wapi?
Ehe, kwa hivyo waishi, unakubali kuishi na mwizi eh?
Ah, ah, si kwa ati ni mwizi. Kwani akichukua vipodozi ni rafiki yangu tu. Kwani wewe huwezi kuja kuchukua vipodozi vyangu?
Nakuona unafanya kazi nzuri.
Hii ndo kazi yangu mama, ambayo nilisomea yani.
Mm. Unaona?
Haya basi ndio mambo yangu haya.
Mm.
Na kisha miwa yote iko sawa, imekula maji, imekula mbolea, tena nisafishe vizuri.
Mm.
Naam.
Huyu Mama Nice. Maybe huko nje ulikuwa unamjua ama ulimgundua baadaye?
Huyu mama mimi sijamjua kabisa yani. Hata nilikuja kumuonea kwa hii nyumba yako hapa.
Hujawahi muona mahali popote kabisa?
Sijawahi muona kabisa yani huyu mama popote popote pale. Mpaka nilimuona hapo ukiishi naye hapa.
Sasa nataka umwangalie kila step anayofanya hapa kwangu, maana simuoni kama yuko straight. Na hatujui mimi hasa mimi kama rafiki yake sijui ako na ajenda gani ambayo imefanya akaja hapa. Sasa mwangalifu kabisa, mwangalifu kabisa, mwangalie anafanya nini, anaenda wapi, akitoka lipa naye, sababu simuelewielewi pia mimi.
Sawa madamu, hilo swali nitalifanyia kazi.
Mm.
Tena nitaenda kuambia yule askari pia tu tumwangalie kwa karibu.
Kabisa.
Alafu lolote tutaliona basi tutakuita tukupatie ujumbe.
Mm. Afadhali, maana ameniogopesha sana.
Basi hata mimi umenitia wasiwasi, maanake mimi najua rafiki yako.
So unaona nimepita hapa hapa hata hasalimii.
Mimi najua rafiki yako tena wa karibu sana. Sasa umenitia wasiwasi madamu kweli.
Ah, rafiki yangu ndio, lakini sikuwa ati basi ilikuwa mpaka aje akae hapa kwangu.
Eh.
Na nikaona ni vile ameng'ang'ana.
Na boss Vincent anasemaje?
Unamjua yule. Yule hawezi mtu yule. Lakini sasa jua amri yote atakuwa.
Sawa sawa mama, nimekuelewa.
Kwa hivyo mimi nikisema simtaki, sasa naye ata
Sawa sawa mama. Sawa sawa, nimekuelewa madamu.
Haya, endelea na kazi.
Ah, asante.
Usiongee. Ukiongea na mimi natangaza ubinti wako.
Kwa nini unaingia hapa bila kubisha?
Huko umekuja hakuna mtu yeyote hata mmoja.
Sasa kama ungenipata niko uchi.
Ah, Robina, kwani kitu gani ambacho hakijafanyika? Nakwambia mimi nakupenda, usitufanye, hakuna mtu bana.
Kuna nini lakini wewe? Tulia bana.
Ani kabisa.
Wewe tulia.
Tafadhali Robin, nakupenda mimi. Tufanye basi.
Ndio.
Tulie basi.
Sawa.
Mama ameenda wapi?
Hakuna mtu, sijui hata ametoka mtu na magari. Hawako.
Kwa hivyo hakuna mtu kabisa.